Na hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumamosi ya Tembea Kenya, tunaangazia mkahawa mmoja ulioko kwenye msitu wa Mlima Kenya. Mkahawa wa Serena Mountain Lodge unazidi kuwavutia wengi kutokana na mandhari yakuridhisha macho na kutuliza moyo. Raquel Muigai alizuru eneo hilo na kutupambia makala ya Tembea Kenya wiki hii.
Safari ya kuelekea Serena Mountain Lodge katika kaunti ya Nyeri inakupa taswira tofauti na ile ya kawaida iliyojawa na kelele ya magari na watu. Sauti za wanyamapori na ndege zinaridhisha nyoyo za wapita njia. Lakini kama kidimbwi cha maji cha jangwani, ndiyo Serena Mountain Lodge ilivyo ndani ya msitu wa Mlima Kenya. Wanyama wa pori wakionekana kila pembe ya mkahawa huu. Ni mkahawa uliojengwa mwaka 1968 na Ken Clark aliyefurahia kushiriki mchezo wa kuwinda.
He saw the area as kind of a tourist attraction. Mr. Ken Clark decided to build himself a small tree hunting lodge where he could bring in his clients to sport hunt from here, bring in his friends to view animals from the area. And eventually, he went out and tried to source someone who can construct a lodge that will be a tourist destination.
Dhamira ya Clark ilikuwa ni kuwapa watu wengi sehemu ya kujipumbaza, na kwa sababu hiyo akakutana na Matu Wamae aliyekuwa akifanya kazi na shirika la ustawi wa utalii nchini Kenya.
So the construction started back in 1968, and as you can see, it's all wooden building. Didn't take long before completion, because the first guests were brought in here by what they called the African Tours and Hotels back in 1971.
Jengo hili limewavutia watalii wa nje na ndani kufahamu mawili matatu hivi wasiofahamu. Baadhi yao wakija kuukwea Mlima Kenya, kwani jengo hili liko kwenye mwinuko wa mita 2195.
Probably the best bird watching we've ever done this morning. Just a great variety of wildlife.
I've been planning this trip for about 10 months now. We wanted to go to Mount Kenya rather than the Aberdares, just because we wanted to be in the higher elevation. And this seemed to be right for us, and it has been.
Lenye maarufu zaidi kwa wageni wanaofika hapa, hata hivyo, ni asili ya kutembea au kipenda nature walk.
Morning walk will start from 9 o'clock to 11 o'clock. The afternoon walk will be from 3 p.m. To 5 p.m. We've got 2 hours walk through the forest, whereby you walk in the forest, very informative, very educative about flora, about fauna. You may meet a few animals on your way. Elephants are here, buffaloes are here, leopards are here.
Mkahawa huu ni tulivu, hususan unaohitaji kupunga hewa. Ni mandhari ya kuridhisha hapa Serena Mountain Lodge, mandhari yanayokupa ruhusa ya kutangamana na wanyama wa pori hata ukiwa katika chumba chako cha kulala. Na iwapo utataka kupumzisha akili kutoka shughuli za kawaida, basi tembea Serena Mountain Lodge. Raquel Muigai, makala ya Tembea Kenya katika kaunti ya Nyeri.